Historia ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mataifa mama ya jumuiya ambayo sasa ni jamii kubwa ya mataifa sita. Mojawapo ya malengo ya kuwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuimarika kwa uchumi wa kanda na kila nchi. Hivyo biashara baina ya mataifa haya limekuwa jambo linalotazamwa kwa makini, huku mipango kabambe ikibuniwa kila inapohitajika. Mgogoro ni kama ajali. Hatua hiyo ndio hasa mataifa mawili katika jumuiya, yaani Kenya na Tanzania, yanapitia. Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa Juni mwaka huu, serikali ya Tanzania iliwaarifu umma juu ya vikwazo vya kibiashara vilivyowekwa na taifa la Kenya dhidi ya Tanzania.
Bidhaa za Tanzania ambazo ziliwekewa vikwazo na nchi ya Kenya ni unga wa ngano pamoja na gesi ya kupikia LPG. Aidha, juhudi za awali za serikali ya Tanzania kuona vikwazo hivyo vinaondolewa na serikali ya Kenya kwa wakati hazikuzaa matunda.
Ilikuwa ni kisasi cha jino kwa jino. Tanzania nayo iliweka vikwazo kwa bidhaa za maziwa na sigara zinazozalishwa nchini Kenya. Lakini mazungumzo ya viongozi wa nchi hizi mbili yamefungua ukurasa mpya kabisa wa maridhiano.
Kufuatia makubaliano haya ya pamoja kati ya nchi hizi mbili na ambazo ni waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, pia tunapenda kutaarifu kwamba mataifa haya mawili yamekubaliana kuunda tume ya pamoja ambayo itakuwa na jukumu la kuepusha tofauti za kibiashara kati ya Tanzania na Kenya pamoja na kutolea ufumbuzi changamoto za kibiashara kati ya nchi hizi mbili pindi zinapojitokeza.
Tuna imani kabisa kwamba kitendo cha wakuu wetu wa nchi mbili kukubaliana kuondoa tofauti katika sekta ya biashara, ambayo ni moja ya maeneo muhimu ya ushirikiano wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ni kitendo cha urafiki, ujirani na ushirikiano.
Bidhaa zilizowekewa vikwazo hapo awali sasa ni ruksa kuingia au kutoka katika mipaka nchi hizi mbili. Pia mfumo ulioundwa wa kupeana taarifa kuhusu changamoto za kibiashara baina ya Kenya na Tanzania unatazamwa ni kwa kiasi gani utazuia migogoro ya kibiashara inayoweza kujitokeza siku baada ya leo. Rajabu Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba kumekuwepo na uhaba wa mahindi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, hususan Kenya, kuweza kulazimika kuweza kuleta mahindi kutoka mataifa ya nje kwa kama vile Mexico na hata taifa jirani la Tanzania, japo Tanzania kwa njia moja au nyingine ilionekana kutokubali swala hili. Lakini uhaba wa mahindi basi umefikia wapi? Carol B na maelezo.
Soko la Tengeru jijini Arusha, Tanzania. Wanabiashara wako kwenye pilka-pilka za kujipatia kipato kupitia mauzo ya mahindi, japo kwa hali ngumu. Katika soko hili, nafaka hii haipatikani kwa wingi kufuatia kiangazi kilichoathiri mavuno mwaka jana. Kidogo kinachopatikana ni ghali mno. Wakulima wana matumaini kuwa hali hii itafikia kikomo.
Wanunuzi wapo lakini kwa shida, kwa sababu nao wananunua kwa shida, kwa sababu unakuta mtu ana familia, hata akinunua sado moja haimtoshi, na hiyo hela ni nyingi.
Tulikuwa tunashauri kwamba serikali iangalie namna ya kufanya angalau hata mahindi mazao yakashuka bei, ili hata na sisi wanunuzi wadogo wadogo tuweze kupona.
Mimi sijauza gunia kwa nauza gunia kama gunia lilivyo. Kwa hiyo gunia unaweza kununua gunia unauza 500,000. Kule na shamba unaenda kununua 80,000.
Nchini Uganda na Zambia, taswira ni tofauti. Wanunuzi na wanabiashara wameripoti mavuno kwa wingi. Ikilinganishwa na Kenya, Uganda haitegemei mahindi kama lishe kuu, bali kuna vyakula mbadala kama vile ndizi, viazi vitamu, wimbi na mihogo. Wakati wa kiangazi, vyakula hivi husaidia kuzima njaa.
Traditionally, maize has not been our staple food crop, but it's just coming in due to maybe two factors. Yeah, the population pressure, that land is getting smaller and smaller every day. Yeah? So we are adopting it as a food crop.
Chakula nchi yote nasikia hata Tanzania chakula inatoka hapa, hata huko Juba inatoka Uganda naenda Juba, ndio chakula kusapanda.
Taifa la Zambia limetunukiwa ardhi yenye rutuba na sehemu kubwa ya ardhi hiyo imetengewa kwa ajili ya kilimo.
Small scale farmers to use conservation agriculture because when the rains they are not performed well, in short, the conservation agriculture, it will hold the moisture.
And Zambia's got the maize. It's just that there has been a little bit of factors that's been prohibiting us, that's delayed the export program, which, it's slowly but surely getting cleared. But we made ourselves ready to start exporting.
Vyakula hivi mbadala viliiwezesha Uganda kuuza nafaka zake nchini Kenya ili kusaidia kutuliza njaa. Kwa sasa Kenya inaagiza mahindi kutoka Zambia na mataifa haya mawili yametia saini mkataba wa kutoa vikwazo vya uagizaji wa mahindi ili kuinusuru nchi ya Kenya dhidi ya njaa. Caroline B, KTN News.
Na tuingie katika masuala ya lugha na hususan lugha teule ya Kiswahili ambayo wengi katika jumuiya ya Afrika Mashariki wanaifahamu, ambapo kulikuwepo na kongamano lililoleta washikadau wa lugha ya Kiswahili. Paul Nabiswa aliweza kuhudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wajumbe wa Chama cha Kitaifa cha Kiswahili walipata burudani kwanza kabla ya kuanza kutoa mawasilisho na makala mbalimbali katika kongamano la kimataifa, Chuo Kikuu cha Kibabii kikiwa mwenyeji wao. Mada kuu ya kongamano hilo lililowaleta pamoja wataalamu na watalamithi wa lugha teule ya Kiswahili ilikuwa uwezeshwaji wa lugha ya Kiswahili kama wenzo wa maarifa katika karne ya 21.
Kamisheni tayari imeanza shughuli za kuhakikisha kwamba nchi hizi nazo zinajiinua katika kuendeleza na kutumia Kiswahili. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya, kwanza ni kwa kufanya kazi na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumehakikisha kwamba azimio limetolewa ambapo kila nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kutumia Kiswahili kama lugha rasmi.
Andika zile sera na tunasema kwamba lugha ya Kiswahili kwa mfano itumike kama lugha rasmi au lugha ya taifa, lakini huioni ikitekelezwa katika mahala kwingi. Ingawaje lazima niseme kwamba lugha ilivyoko katika vyombo vya habari inapendeza zaidi na ilivyoko labda katika skuli. Wanafunzi wengi wanajifundisha na wakitoka katika skuli wanakuwa wana umilisi mzuri wa Kiswahili, lakini sasa inapokwenda sasa katika utekelezaji wa kwamba kitumike katika bunge, kitumike na wanasiasa wanapozungumza katika mjadala yao, unaona kidogo kuna mushkil.
Mimi nikiwa katika usomi wangu katika kiwango cha chini nilipenda sana lugha. Wakati ule shuleni kwangu kulikuwa kuna Kifaransa, Kihispania nini, lakini kulingana na ile orthografia ama matamshi ya ile lugha nyingine ilikuwa ngumu. Nikajikuta kwamba Kiswahili kimekaribiana sana na lugha yangu mama ambayo ni ya Kibantu, na ikakuwa rahisi kwangu kujifunza. Hasa nikaanzia pale, licha ya kuwa kwamba kulikuwa kuna wengine walikuwa wanasema kwa nini unajifunza Kiswahili, lakini mimi niliona kwamba kwangu mimi ni rahisi kujieleza na hasa kuzingatia fasihi.
Suala la utandawazi na Kiswahili na teknohama liliangaziwa pia, mahudhurio na ufadhili wa wahusika.
Katika teknolojia na Kiswahili, nafikiri kwamba kuna changamoto nyingi mno haswa tunapozungumzia masuala ya Kiswahili na teknolojia. Kwanza, sisi wenyewe tunapata ugumu hasa tunapotumia zile teknolojia. Pili, ile lugha ambayo inatumika katika teknolojia ni tofauti kidogo kwamba Kiswahili hakipatikani pale.
Wakenya wanazungumza Kiswahili kizuri tu cha Kenya. Wakati fulani Watanzania utasikia utasema vile vile, yani anajaribu kuiga naye aonekane kama Mkenya kiasi fulani. Kwa hiyo si kwamba wakati Mkenya akizungumza vile watu wanasema anazungumza vibaya, wapo wengine wanataka kuiga kuzungumza hivyo. Kwa hiyo lakini kwa ujumla kama ulivyouliza, Kiswahili lazima pia tuwe na namna fulani ya kuelewana. Kwa mfano katika utafiti. Kwa hiyo tuna hata katika majopo tuliyojadili kuanzia jana, tunajadiliana namna bora ya kuwa pamoja, kusanifisha istilahi zetu zikiwemo za utafiti na ufundishaji, nadharia mbalimbali. Inawezekana kila mwalimu akawa na jina lake.
Tangu nianze kuhudhuria makongamano karibu miaka 5 iliyopita, kongamano hili limekuwa na Washiriki wengi zaidi kuliko miaka iliyopita, na nina fahari kwa kweli kuwa mwanachama wa CHAKITA kwa sababu nimeona chama kikiendelea.
Makongamano ya kitaaluma kama haya yanahitaji kupigiwa upatu na watu wanahitaji kuhimizwa kuhudhuria. Lakini zaidi ya yote, pana haja ya asasi mbalimbali na vyuo vikuu kuwafadhili wahadhiri wao, hasa wahadhiri wachanga, ili wapate nafasi ya kuhudhuria mikutano na kutangamana na wasomi wengine maarufu kama tulivyoona hapa.
Makongamano mengine ya sampuli hiyo yatafanyika kisiwani Zanzibar, Dodoma na Dar es Salaam, Tanzania, kati ya Septemba na Disemba mwaka huu, huku Chuo Kikuu cha Moi kikiwa mwenyeji wa kongamano la CHAKITA mwaka ujao. Paul Nabiswa, KTN News.
Na tukielekea Nigeria ni kwamba mamia ya wakazi waliweza kupata fursa ya kuweza kukaa katika zile mashua na kuweza kujionea filamu tu, kama anavyoarifu mwanahabari Mwanaidi Bakari.
Taswira eneo hili ni ya aina yake, watu waliokaa wakielea majini. Majengo yote hapa yamejengwa juu ya bahari, iwe ni shule, hospitali, hata maduka. Ni makao chini ya daraja. Usishangazwe na idadi ya mashua nyingi na mitumbwi inayoyumbayumba juu ya maji kila pembe, kwani ndio usafiri halisi na wa kipekee katika kitongoji hichi duni huko Lagos. Makoko kama kunavyojulikana ni makazi duni makubwa zaidi ulimwenguni yanayoelea juu ya bahari katika jiji la bandari ya Lagos nchini Nigeria. Watu wakiishi katika maisha ya uchochole. Wanafilamu mashuhuri wa Nigeria wamechukua ukumbi wakiwajia wakazi wa hapa angalau kuwatia moyo. Mara nyingi serikali ya Nigeria imejaribu kuwahamisha hapa, lakini kumekuwa na upinzani kutoka kwa makundi mawili. Ngoma za kitamaduni zikitamba na michezo ya kuigiza moja kwa moja ambayo wanaoishi hapa hujionea tu katika filamu ikiwa mbele yao. Wengi wakiduaa wasiamini macho yao. Angalau kwa siku hii wengi walitumbuizwa, wakawa na furaha ikiwapa motisha wa kupambana na maisha ya uchochole. Makazi haya duni ambayo yamekuwa bugdha kwa serikali ya Nigeria yalianza karne ya 18 kama kijiji cha uvuvi chini ya daraja ya Makoko inayoshikanisha mji wa Lagos na miji mingine nchini humo. Kivukio hiki ni moja ya njia zinazotumika zaidi Afrika Magharibi. Taswira ya eneo hili ya vijiji vinne vya Oko, Agbon, Migbeha na Yanshinkwe ambao wanaunganishwa na kuishi juu ya maji ina mchanganyiko wa watu tofauti, lakini lugha inayowatangamanisha ni Yoruba. Inakisiwa takriban watu 150,000 wanaita Makoko nyumbani, kila nyumba ikiwa na watu angalau 8. Kila siku watu zaidi ya 2,000 hujipata ndani ama nje ya makazi haya. Mara kwa mara Makoko kumewavutia watalii na wapiga picha wengi ambao serikali ya Nigeria imewakashifu wakazi kwa kuwatia aibu ndogo ndogo. Mwaka wa 2012 serikali ya Nigeria iliacha wengi bila makazi baada ya kuwafululiza na kuharibu makao mengi. Bakari Mwanaidi, Afrika Mashariki.
Naam, huko Sudan Kusini ni kwamba shirika la Amnesty International ambalo linahusika na masuala ya haki za kibinadamu basi liliweza kutoa ripoti ambayo inahusiana na masuala ambayo ni ya haki na kudhulumiwa kwa wanawake nchini humo, ambayo imesemekana kukithiri katika baadhi ya miji, sawa na watoto ambao wameendelea kukandamizwa katika taifa hilo.
Report documents incidents of sexual violence against women, girls, and even some men and boys. Since December 2013, when the conflict in South Sudan began, the report reveals that sexual violence has been a consistent feature of the conflict. It has occurred at every point that civilians come into contact with armed actors. So whether it is during attacks against civilians in civilian villages and home areas, or where civilians live, protection of civilian sites, and even when civilians are arrested and under detention by government forces or opposition forces.
Na mtazamaji, kama kawaida katika meza hii ya michezo, Kiziba Mkonga huwa ni katika masuala ya michezo, na bila shaka umewadia ule wakati wa kuweza Tizama ni kipi ambacho tumeweza kukuandalia katika meza ya michezo.
Kenya haijawahi kutoa ushindi wa dunia katika mbio za mita 400. Hata hivyo, kwa Raymond Kibet ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Texas nchini Marekani, ana matumaini kuwa huenda akafanya vyema katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika jijini London mwezi ujao.
First encounter the 400 was in high school. I was playing handball back in Kabarak. Then my coach told me, all right, we have a 400 track meet going on. We don't have a 400 meter guy. You are tall, so I think you can run. And I ran a 48 in a dirt track. And he told me, now, you're not playing handball anymore. You have to start running. The first thing I learned in the United States, I was hit on the spot, the cultural shock, it's only cities and all that stuff. And competition, we are used to going to meets, running 48s in the dirt track. You go there, people run 45s. So I was trying to deal with my training, my competition, at the same time my studies, so at the same time my language. You have to train to be who they are. You just don't wake up and be, you don't wake up and be Nicholas Bett, you don't wake up to be LaShawn Merritt. You just don't wake up, run and break a record. You have to work for it. That's what I learned. In the World Championships, I'll run my ass out. I'll run 40, maybe make the semifinals, break my PR. That's my main aim, because I know if I break my PR, I'll be running 44. If you run the 44, you're in the semifinals. Then after that, I'm gonna make the finals, then see what goes. I can't promise Kenya that I'm gonna bring them a gold medal. We should be realistic at times. I love both my talents. I love studying, I love running. There's no one, if I didn't study that good, I won't be there. And if I do not run that good, I won't be there. Both of them pay.
Na mtazamaji, wanasema kilichokuwa na mwanzo bila shaka hakikosi kuwa na mwisho. Na kwa taarifa hiyo basi ya michezo ndipo tunafunga kipindi Afrika Mashariki wikendi hii, ambapo imekuwa ni saa moja ya mchaka mchaka wa habari, maelezo, uchambuzi sawa na michezo ambazo zimeangazia sana katika ulingo huu wa Afrika Mashariki sawa na bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Shukrani za dhati kwa kila mmoja ambaye ameweza kufanikisha kipindi Afrika Mashariki, na zaidi ya yote kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kutazama kipindi hiki wikendi hii. Mimi ni Francis Mtalaki, hadi wikendi ijayo na kuacha na kipindi Kenya Leo kikishirikisha Ali Manzu na wageni wa siku.